Naam, naam, naam.
Martin N. Baseti kutoka sehemu za Biafra hapa Nairobi.
Karibu sana Basweti kutoka Biafra. Habari ya Biafra? Biafra.
Biafra ni jua tu imewaka mpaka vipara huku zachomeka jua bana.
Vipara jamani vina shida raundi hii. Karibu sana.
Sasa nasema outing ni sawa, mtu akiona ndoo zake ajibambe bwana, dunia maisha ni mafupi.
Wanasema ponda mali kufa kwaja, sio? Haya, wacha tupeane pesa hapa, maanake dakika 16 zimesalia zitimu mwendo wa saa 6. Hela ziko hapa, na hapa naona kuna pesa ngapi? Naona kuna 15,000, shilingi 15,000. Shona Kalua, Peter Kina, Faiza Ali pamoja na Abedi Ekai. Shona Kalua, Peter Kina, Faiza Ali na Abedi Ekai, 15,000 Kenya shillings kwa hisani ya Africa Leverage Technologies. Wewe pia msikilizaji unaweza ukawa mshindi iwapo tu utabahatika, maanake nikwambia kwamba unaweza ukabahatika, unaweza ukakosa kubahatika kwa hisani ya Africa Leverage Technologies. Bora tu uzingatie sheria na masharti na umri miaka 18 kwenda juu, na pia vile vile ujue kwamba unatozwa shilingi 20 katika kila ujumbe ambao unatuma. Nimekueleza kwamba kama shilingi 20 umepanga kununua airtime pale, nenda ukanunue airtime tafadhali, ufanye mawasiliano. Lakini kama kuna miscellaneous ile ambayo hautumii, ndio unaweza kujaribu bahati yako kwa kubonyeza star 624 hash, yani star 624 hash, alafu maboksi ni 6, usivuke nambari ya 6 kuanzia namba 1 mpaka namba 6. Kwa hivyo hapa unacheza na bahati, your lucky number. Maanake watu wako na lucky numbers hapa, 1 mpaka nambari 6, unaweza ukajishindia hadi shilingi 300,000. Star 624 hash. Mimi hapa nakutakia kila laheri, ikiwa dakika 14 zimesalia zitimu mwendo wa saa 6. Radio Taifa.
Sensitive.
Yes, mwalimu, umepata mada. Umepata mada.
Nimepata mada sasa.
Ehe.
Sasa kwenda outing si vibaya, maanake mnaenda kujivinjari kidogo,
Ehe. Yes. Eh.
mkusahau shida nyingi za ndogo ndogo, lakini nategemea umri.
Ehe, kweli? Eh.
Sasa mzee sasa hivi kama miaka 60
Lakini hao ndio wako huko mwalimu Kongo.
kwenda outing sasa hivi hiyo ni noma hiyo. Lakini sana sana outing Gen Z ndio sasa ndio kazi yao ni outing.
Gen Z ndio wako sawa.
Kuna mambo muhimu ambayo unaweza kufanya kushinda kwenda outing. Ile pesa ya kwenda outing wanunulia watu watoto wako chakula washerekee hapo.
Lakini mwalimu wewe hutaki kujifurahisha mwili.
Kwa
Pole pole. Bwana muuliza yeye mwenyewe hataki kujifurahisha mwili. Alafu unajua pia msikilizaji, tunataka tuzungumze hapa. Pia pale outing, by the way. Ile outing ikiwa wewe uko machua, ikiwa nyinyi mnajua maana ya outing ni nini, mnaenda pale na marafiki zako, alafu mnaenda kupanga pia maswala ya kujiendeleza ama mambo ya kujiendeleza. Sio kwenda tu pale labda na kufanya mambo mengine tofauti, hapana. Ikiwa kama kuna mambo yoyote ya kuelekezana kwamba labda mimi na mwenzangu tunaendelea vizuri na mwenzetu watatu haendelei vizuri, mnaweza kwenda pale kushikana pamoja na mkamuelekeza zile njia ambazo pia yeye anafaa kufuata ili kusudi abadilishe maisha yake. Watu wanaenda pale, wafanyabiashara wakubwa wakubwa wanaenda kushauriana, labda mwenzao amekwama hapa, tutashauriana vipi jamani tutoke katika huku kukwama, labda biashara imeenda vibaya. Mwingine labda pia anataka kushauriwa maswala mawili matatu, mnaenda pale kwa pamoja, mnashikana, mnashauriana. Kwa hivyo ile out pale, by the time mnatoka pale outing, bila shaka mmetoka kama yani mmetoka tofauti, sivyo mlivyoenda. Mmetoka mkiwa tofauti kabisa, mumeshauriana na mumejengana. Hayo si ni malengo jamani mazuri? Haya, kabla hatujapumzika, Radio Taifa. Radio Taifa, halo.